Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI Selemani Jafo amewaonya watumishi wa umma kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kutojali muda kazini na badala yake kila mtu afanye kazi kwa bidii katika eneo lake. Waziri Jafo ametoa onyo hilo wakati akizungumza na watumishi wa umma wa TAMISEMI alipowasili mjini Dodoma na kupokelewa na watumishi hao baadaye kuteuliwa na kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kuwa waziri wa TAMISEMI. Kwa upande wao, naibu waziri wa TAMISEMI Joseph Kakunda na Josephat Kandege mbele ya waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo wameahidi kutoa ushirikiano ili kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Naye katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Musa Iyombe amewataka watumishi wote wa TAMISEMI kutoa ushirikiano kwa viongozi hao ili waweze kutekeleza majukumu yao.
Sitopendezwa na yoyote ambalo Mheshimiwa Rais imempendeza ofisi hii iwe chini ya ofisi yake mwenyewe, tukawa na watu ambao wanafanya kazi kwa ulegevu. Sitopendezwa. Sitopendezwa kuwa na watu wanaofanya kazi kwa mazoea. Sitopendezwa kufanya kazi na watu wasiojali muda na utu wa watu wengine. Kwa hiyo naomba niwaambie wazi kwamba from day one nataka kwamba watu tuhakikishe tunafanya kazi.
Mheshimiwa Waziri, naomba nikuahidi ushirikiano mimi pamoja na naibu mwenzangu, ambalo naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuseme ukweli. Nimehakikishiwa juu ya taarifa ambazo zitapatikana za ukweli na tuzifanyie kazi kwa wakati. Mwananchi wa kawaida anatarajia maji yatoke, afya iwe bora.
Kwa mimi nitajitahidi pamoja na wenzangu, tunapokaa kwenye bajeti, tunapokaa kwenye kutetea bajeti, tuhakikishe hivi vitu vipo. Vinginevyo watumishi watakuwa na sababu rahisi sana kwamba hakukuwa na uwezeshaji, hakukuwa na nyenzo za kutekeleza kazi zetu.
La zaidi kabisa ni kutoa ushirikiano kwa viongozi. Ni lazima, hiyo haina hiari. Hao viongozi hao tusipowapa ushirikiano, hata kama wangekuwa wazuri namna gani, watashindwa kutekeleza majukumu yao.
Shule za